Ya tatu, otherwise ndio football. Siku zote kwamba tulijitahidi mipango ya timu kwamba kuona namna ambavyo tunachukua ubingwa, lakini kwenye football kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada zilifanyika, lakini mwisho wa siku kudra imekwenda kuamua.
Kisugu, nakumbuka wewe ulishawahi kusema utakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba hatoshiriki ligi ya mabingwa. Tayari imeshatokea, hamna nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu unaokuja. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa wana Simba kiujumla kwa haya yote mlioyapitia msimu huu?
Kikubwa kwamba kwanza kuweza kumshukuru Mungu kuweza kumaliza ligi. Lakini cha pili, wana Simba katika muda ambao wanahitaji busara na hekima kipindi hiki ni kukaa chini kutafakari kwamba wapi tulikosea. Naamini kwa namna ambavyo tulivyojiwekea katika maisha ya football, Simba kwenda kushiriki shirikisho, mimi naamini ni jambo ambalo watu wengi limewaumiza. Lakini kimsingi ndio matokeo ya mpira yameshatokea, hakuna namna. Vyovyote utakavyosema hakuna kitu ambacho kitakachokwenda kubadilisha Simba akaenda klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya mwaka huu. Na hii sio Simba tu, ni anguko la vigogo kwenye bara la Afrika. Barakani tutakutana naye shirikisho, Wydad tutakutana naye shirikisho. This is football.
USM Alger pia.
USMH tutakutana nao shirikisho. Kwa kikubwa ni kuweza kukaa chini kuangalia namna ambapo wapi tumekosea na kuweza kujipanga ili kuhakikisha kwamba mwakani tunarudi vizuri.
Kwenu nyinyi labda kama mashabiki mmeonyong'onyesha na kuwatoa kwenye reli,
Mimi binafsi haiwezi kunitoa kwenye reli kwa sababu najua ni matokeo ya kawaida kwa football. Ni matokeo ambayo kwenye mpira yanatokea. Kikubwa tuwe na imani. Kikubwa nimesema tuwe na busara kuona namna ambapo wapi tulipokosea, kukaa chini kujipanga. Bahati nzuri wakati ligi hii inakwenda mwishoni kwa maana ya kwisha, tunakwenda katika kipindi cha usajili. Wana Simba tumeweza kutoa nyongo. Kuna watu wengine wamesema tatizo management, kuna watu wengine wamesema tatizo ni viongozi nani wachezaji, kuna watu wengine wamesema tatizo machao Pro Max akina Kisugu anaongea sana. Tumeshalaumiana sana. Wakati wa kutengeneza Simba ndio huu. Wakati wa kukaa kuangalia nini cha kufanya ndio hiki. Wakati ambao sasa wa kuturejesha kuweza kuangalia namna ambayo tunazungumza lugha moja ili kuona tunakwenda kuitengeneza Simba ambao wana Simba wamezoea, wakati ndio huu. Kwa hiyo kikubwa nichukua nafasi hii niombe sana mashabiki wa Simba, najua imewaumiza lakini ndio matokeo ya mpira.
namna ambavyo mmepambana msimu huu, unahisi matumaini ya kuweza kuibuka kibabe msimu unaokuja yapo?
Waswahili wanasema kuteleza si kuanguka, na kwenye wazee aliharibiki nini jambo. Naamini tutakaa chini, tutatafakari kuona namna ambapo wapi tumeonyaje tumekosea. Lakini mashaka yangu, je, taifa liko salama klabu bingwa barani Afrika? Nani?
Wameshapatikana wawili, Yanga na Azam.
Nimesema nani? Shida si kupatikana. Shida namna ambavyo kwenda kupambana kulitetea taifa. Simba wakati tunakwenda kucheza Champion League, faida si kwa Simba tu, na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekwenda kupata nini? Faida. Baada 65 tunapata uhuru, 61 uhuru, si ndio? Taifa limepeleka timu nne katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. So sina sababu ni Simba. Taifa la Mama Samia lilikuwa kwenye mikono salama. Nina hofu hawa,
Hofu yako kwa nani kama Young Africans imeishia robo finali?
nisikilize vizuri, nina hofu hawa wataweza kwenda kulitetea taifa la Mama Samia katika upande wa michezo?
Azam ndio.
Nina mashaka, nina mashaka. Taifa haliko sehemu salama katika upande wa football. Mtetezi wa taifa hili anakwenda kucheza klabu bingwa robo finali mara 5 mfululizo, hayupo kwenye mashindano. Nina mashaka.
Unaamini kwamba hawa wawili hawezi kwenda kulitetea taifa kwenye mashindano ya Champions League?
Nimesema nina mashaka. Azam Football Club inauzika klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans inauzika klabu bingwa barani Afrika. Leo unapokwenda kuzungumza Dar es Salaam Young Africa ni ya 13 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kutafuta Azam utaitafuta huko ambako iliko haipo. Unakwenda kuitafuta Simba unaona ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Pia na mashaka mashindano ya CAF ya shirikisho barani Afrika, kuna anguko kubwa katika football ya Afrika.
Ukiwa na maana gani Kisugu?
AS Berkane hayupo, Wydad Casablanca hayupo, Simba Sports hayupo, USM Algeria hayupo. Kuna anguko la football kwenye bara la Afrika.
Unataka kuniambia mashindano ya ligi ya mabingwa msimu unaokuja hayawezi kuwa matamu kama tulivyozoea kuyaona?
Nina mashaka, nina mashaka.
Kisugu.
Ubora wa Simba umeleta African Football League kwenye nchi.
Hayakuja mashindano yale kwa bahati mbaya. Ubora na uzuri wa Simba kwenye standard ya football katika bara la Afrika, wameona tuna haki kupeleka mashindano ya CAF. Ukiachilia ubora, wanahitaji hamasa Afrika nzima. Watu ambao wanaweza kuleta hamasa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni sisi Simba Sports, ambao mwaka huu kwenye mashindano hayo nini hatupo. Ili ukitaka ushahidi uone, juzi kuna watu wamekabidhiwa kombe lao la magumashi hapa. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000. Mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa takwimu za sensa kuna watu zaidi ya milioni 8 na something. Uwanja huo haukujaa. Maana yake nini? Tumekosa mashamsham. Na ndio maana nikasema mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mashaka yameshuka. Shamla hakuna. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu yanakwenda kuchezwa bila mashabiki bora. Afrika nzima kwenye nchi 54 mashabiki bora wanapatikana Simba Sports, ambao mwaka huu tutaonekana klabu bingwa barani Afrika, tutaonekana shirikisho. Tunakwenda kujipanga.
Unadhani Kisugu hii imetokea kwa bahati mbaya?
Mimi nasema uwezo ukasema bahati mbaya kwenye mpira, lakini kuna muda kwenye football dunia nzima kuna muda kuna anguko la wakubwa. Leo unapozungumzia Wydad Casablanca unakwenda kuzuia klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Klabu bingwa haipo.
Na hati shirikisho.
Hata hatihati shirikisho naye kuwepo. Hii nini maana yake? Kuna muda wakubwa wanapitia kwenye njia ngumu. Mwaka huu wakubwa kwenye bara la Afrika tumepita kwenye njia ngumu. Sisi kama Simba tunajipanga, tutaenda kuangalia wapi tulikosea. Mimi naamini tutarudi katika ubora wetu. Kikubwa niwaambie tu wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, najua tumeumizwa, najua tumechukizwa. Na moja sababu ya kuchukizwa ukiachilia ubingwa, tumezoea kuna maisha fulani ya kuishi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumeyakosa, lazima tumie. Lakini siku zote kuna kitu kinaitwa busara na kuna kitu kinaitwa nini? Hekima. Sifa ya baba haiwezi kupotea kwa sababu mtoto amelala na nini? Na njaa. Sifa ya baba itabaki kuwa
Umesema
sifa ya baba haiwezi kupotea kwa sababu ya mtoto kulala na nini? Na njaa.
Na njaa.
Simba atabaki kuwa mwanaume.
Ya saba kwa ubora katika bara la Afrika.
Kisugu, kwa hivyo kwa namna hii kwa msimu huu Simba mkubali kwamba mmefeli ama mlikwama tu kwa msimu
Kuna kufeli na kuna kufelishwa.
kwa mmefelishwa
Sisi hatujafeli, sisi tumefelishwa.
na nani?
Wanajijua.
Tumefeli, hatujafelishwa.
Na nani Kisugu aliyewafelisha nyinyi?
Nendeni mkaangalie takwimu bingwa nchi. Marefali wengi wamefungiwa kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo kuna kufeli, kuna kufelishwa. Lakini yote kwa yote sisi tunakubali na matokeo, tunajipanga inshallah. Mimi na imani tutarejea vizuri.
Shukrani.